Wacha tu nikushauri, maana watu wengi wame experience a lot of heartbreaks, madharau mingi kutoka kwa watu kwa ajili ya hii mambo. One, usikai enda mkutano wa marafiki unasemaga na marafiki wako if they have not invited you. Are we together? Ni kama vile tunasemaga aje, don't force issues. Ikiwa ninakupenda, nitakuwa update. This is what I'm doing. I have this occasion. Kuja. And sometimes tunaweza enda in miles in a way that nitakuambia hata unisaidie kwa mambo kadhaa. Ukiona you have friends, alikuwa na birthday na anakutaka rafiki yake na unamuitaga rafiki yako, alikuwa na birthday na ulijua alifanya mpaka party na hakukuita, ujue ya kwamba huyo mtu si rafiki yako. Are we together? We ni pastor na pastor mwenzako ako na conference, ako na mkutano na hakukuita katika hiyo mkutano, brother, acha kuforce, usiende. I'm this kind of a person. Mimi siendagi mahali if sijainvitiwa. Yes. Maana ukienda mahali kama hujainvitiwa na huyo mtu, one, hauta gain respect yako. Two, your authority itakuwa negotiated. Okay? You will force yourself kupenda hawa watu na hauta gain heshima. Are we together? Hiyo ingine nayo ni utakuta price, bei yako itakuwa ya jioni. Utakuwa na ile bei tunasemaga ni ya jioni. Yenye unasikiaga hoka wakisema chagua yako na ya mwana, koroga ndani hakuna nyoka. Sasa utakuwa uko na bei imekatakatwa. Okay? Ukienda mahali ambapo umeinvitiwa, huyo mtu ataona, atagharamika, atakuheshimu, ataona uko na value. Unaona? Atasikia your presence. Atasikia your presence mahali pale. Mimi hata nikiwa pastor, me I don't go to a place that I have not been invited. Ijalishi ni nani, hata kama ni Prophet Benny Hinn atakuja Kenya, whoever amemhost, kama sina link na yeye, hiyo naweza sema wacha niochie kwa online. Kama niko na link na yeye, angeniita. That's me. That is me. So I never force myself kujitetea kwa watu. Mimi sijisumbuagi kutembea na watu, maana ninajua bei yangu. Bei, mimi nakuwaga na bei. Mimi najuaga bei yangu. I know my price. I know my price. One, niko na neema ya Mungu that makes things to be easy to my life. I'm born again. Jina langu liko katika kitabu cha ufalme wa mbinguni. So hata nikiruhusu huyo rafiki, I have a true friend anaitwa Mungu. Two, mahasura wakiitwa, mimi siwezi tokea kama hasura, mimi si maskini and I'm not, sijui nidikia. So mahasura wakiitwa, mimi siwezi tokea kwa mahasura. Unanielewa? So ule mtu hata nikimruhusu, I still have my goals to achieve. My goals zenye huwa ninafanya 1 2 3 zinani sustain. Are you getting my point? Huwa naongea hivi nasikia mtu akisema huyu mtu anakuwa na kiburi. Si kiburi. Mimi hata naweza kuwa na simu niamke asubuhi niangalie marafiki wangu ni wangapi. Huyu mtu mara ya mwisho alinipigia simu ni lini? 5 months ago, na delete. Huyu mtu ambaye amenipigia simu mara kama ngapi, huyo ndio nina maintain. Unanielewa?
Mimi simu yangu nakaaga nikirefresh na delete, nafuta na naandika wapya, naandika. Kitu ingine, usikaifanya biashara na mtu mwenye akuheshimu, mwenye anakuonyesha pesa zake anaziheshimu sana kukuliko. Mtu kama huyo rudishia pesa. Mtu kama huyo usifanye biashara na yeye. Mtu mwingine ufai kuwa karibu na yeye na ufai kumuentertain in your camp ni mtu atakaye kuja akukosee heshima yako, aende to extend either kama uko na mke ama uko na mume ama uko, yani afike in a point ya kudisrespect your spouse, afike in a point ya kudisrespect either your children. Mtu kama huyo hata akikupeleka kotini, never entertain that person, never do business with that person. Huyo mtu anaitagwa poison. Ni poison yenye inaweza kukuua. Mtu mwenye aheshimu mume wako, mtu mwenye haheshimu mke wako, hata kama ni your brother, hata kama ni your sister. Mtu mwenye haheshimu watoto wako. Like me, when you come across my children, hey Jesus, we ni kinyata itakutafuta. When you come across my children, ati umekosa kuniheshimu, unatembeza hiyo kitu mpaka kwa watoto wangu. Hey, my brother, my sister, I will deal with you perpendicularly. Yes, venye tuko naambiwa na mwalimu wa math. Watu wengine hufai ku have relationship na wao ni wale watu ambao, kwa mfano tumeenda hoteli na wewe, alafu huyu mtu anatakaga tu wewe utoe. Ni wewe tu huwa unatumika kutoa. Yeye hakuna wakati huwa anatoa. Watu kama hao, never engage yourself with them. Keep them, kick them out. Watu wengine sasa niongee about love and a relationship. If you are a man, you happen to date a lady, or you are seeing a lady, or you are a woman, you are seeing a man. And huyu mtu ukimwangalia hana haja na feelings zako, hana haja na welfare yako, hana haja na your, yani wewe mwenyewe in person. Ile kitu ako nayo ni zile pesa atapata kutoka kwako. Mtu kama huyo, it doesn't matter how beautiful she is, it doesn't matter how handsome he is, kick them out. Mimi nikiangalia nikiona uhusiano wangu na wewe, hata kama wewe ni pastor, uhusiano wangu, relationship yangu sana na wewe, wewe ni rafiki yangu juu kuna pesa unataka kwangu, unataka nikusupport financially mara mingi. Haunaga time hata ya kujua ninaendelea aje. Haunaga time ya kujua niko aje, afya yangu, niko na furaha, niko na amani. You cannot call me ujue venye mimi naendelea. It doesn't matter wewe ni nani, I kick you out. Na nakwambia me personally, mi huambia mtu sikutaki, and from today usinisumbue, jikalishe. As simple as that. Kwani ukikufa nitaachwa na nani? Mi siwezi lia ati juu umekufa, siwezi lia ati juu umeniacha. Get out. Wadugu, ukiona msichana mwenye una date anataka, kwa mfano Mungu amekubariki na kijana au Mungu amekubariki na pesa, ule msichana una date unaona anataka mpaka uingie katika maisha yake sana, umtoe ile kanyumba anaishi umpeleke nyumba ya juu, na yeye hiyo hoteli anataka anaenda, hata hiyo nyumba anataka umpeleke, hawezi jimaintain. Mtu kama huyu anaitagwa user, sio gold digger, anaitagwa user. Achana na yeye, mwambie brother, thiĩ ũgĩkaga atĩ mwambie leo ukifanyaga nini, eh? Yes, because one thing I know is that Mungu huleta watu akiwa na purpose. What I don't have, you have it. And what you have, unaona, tuna exchange. Maisha is barter trade. Life is barter trade. You give me what you have, I give you what I don't have.